Inuse, inuse.
Oh.
Cannabis salata imetengenezwa na bangi.
Oh.
Yeah.
Cannabis salata.
Yes. So kama hii cannabis salata hivi nafikiri ni ngapi? Imetengenezwa na bangi.
Inaweza kuwa inachezea kuanzia tao 2 juu kama ni bangi. Unajua tunaangalia ile bangi imeingia hapa ndani, haiwezi pita ya tao 2.
Yeah. Yeah.
Ama yiga.
The dude of fire ni aje?
Yiga.
Gari leo nacheki jo, tumeamua to hang out kwa a perfume store.
Eh?
Kwanza nataka kujua knowledge ya raiyaa ikikam to perfumes. So that's why tukaamua tutoke hii area. So yeah, Mr. Rapcha unazicheki? Wacha tutembee kidogo kwanza eh.
Nacheki jo yiga.
So kuna hii side, unazicheki. Alafu apart from hii side, since wewe uchezaga reggae, acha nikulete hii side ya reggae kidogo jo.
Ah. Oh, kuna saidi ya reggae?
Kuna side ya reggae jo, kuna kama hii eh.
Eh.
Acha kinaitwa Cannabis Salata. Iga inuse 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 jo.
Oh.
Cannabis Salata imetengenezwa na bangi.
Oh.
Yeah.
Cannabis salata.
Yes. So kama hii cannabis salata hivi nafikiri ni ngapi? Imetengenezwa na bangi.
Inaweza kuwa inachezea kuanzia tao 2 juu kama ni bangi. Unajua tunaangalia ile bangi imeingia hapa ndani, haiwezi pita ya tao 2.
Yeah. Yeah.
Ama you guy.
Yeah. Yeah.
Lakini hawezi jua juu.
Hii guy hii.
Ni bangi ya Kenya ama ni ya maji?
Ni bangi ya majuu hii guy.
Eh.
Hii at least hii inauzwa kitu ka 16,500.
Eh. Eh, eh.
16,500 you guys. Kafikiria ni 16 shillings and 50 cents. Unajua pia unaweza mwaza ovyo.
Guy, hiyo ni noma.
Alafu na cheki kuna ingine hapa ni ya pink.
Eh?
Hii I think ni ya dem. Hii ni ya dem jo. Hii ni ya mpenzi.
Sensual.
Sikia?
Sensual, nasikia iko sawa.
Yeah. Yeah, so you get perfume expensive unafikiri inafaa kwa doka ngapi hivi?
Perfume XP haifai kupita tao 5 you guy. Tao 5 ndio mwisho wa mawazo.
Okay, sawa. Yeah.
Nasema tu kulingana na mimi, siongelelei kila mtu juu kuna raya zisizo za kawaida.
Okay, kuja. Kuja you guy. Nikwambie, so kuna perfume ingine ilionchiki hizi raya unaitanga Dudes of Nari, Dudes of Fire, watu wa moto.
Eh? Ah.
Hii niko sure inusa.
Oh.
Hii Creed. So kama hii Creed unafikiri ni dongapi?
Sija. Creed hiyo nikipelekana na bei ya movie, juu Creed ni movie. Kitu kama tao 5, tao 6. Sio nikipita hapo, si kulingana na hii vile inatoshana.
You guy now hiyo tao sita yako multiply by 11.
Eh. Eh?
Ni 67K you guy.
60K. Hey, you guy.
Unanuka kama boss. Yaani ukiingia kwa room ni wewe peke yako unanukia.
Eh?
Hawa watu wengine jo.
Kwa hivyo hata hii box nikiangusha you guy.
Na ukiangusha tunakuacha hapo jo ukiosha vyombo.
Hata phone yangu haiwezi tosha.
Yeah.
Hata phone yangu you guy siwezi acha.
Basi unaelewa kwa nini wewe ufikiria perfume ya kudu nini? Because hiyo ni kitu moja funny. I think kwa iko nini vitu ndo nakuwa gara ya perfumes kabisa.
Eh.
Yeye amejitetea na wife, wife ana allergies, so haezi. Yeah.
Ni bei zinakata. Sasa kama wewe unasema ni 67 you guy.
Hey, pia mimi situmiagi ya 67. Sasa usinianzie zile mwaga msewa vitu zinaitwa cheapies, tutakuwa tukibonga na Ben baadaye juu ya cheapies.
Eh? Inakaa hii ni za Adam na Eve ama ni gani?
Hey, jo kuna hiyo jo Adam na Eve na nyoka. Je, hii ni mangapi? Unique
Unique luxury. Wow.
41K. Unacheki? Mangonificent you guy.
Eh?
Imetengenezwa na maembe.
Mangoni.
Yeah, imetengenezwa na maembe.
Ai, ai, ai.
So hizi ni perfumes zinaitwa niche you guy. So kuna perfumes zinaitangwa designer na zingine zinaitwa niche.
Oh, niche perfume.
Niche inamaanisha wewe ndio utakuwa na hiyo harufu, si watu wengi.
Peke yake.
Kaa leo mimi nimepigilia niche fulani. Hiyo ni hater. Amekuwa akiniambia hainusi juu ni hater, but nimepigilia sasa kama hii ya bangi, but sasa ni ile tu ni inaitwa tu cannabis.
Eh? Eh. Oh, cannabis.
Ya hii boys cannabis. So ni za zinusa nusa. Ukitaka kunusa, alafu Ben.
Sasa mtu atajuaje za madem you guy? Juu unajua unaweza kama unuse useme unadai hii and then saa zile unajichocho mpiga perfume expert watu wanakwambia ni ya dem you guy.
Kuna watu husemaga ati ina depend na wewe, how does it make you feel you guy?
Ah.
If you want to get in touch with your feminine side,
Oh. Huh? Oh.
perfume has no gender, you guy.
You guys ulikuwa umeniambia kuna za madem, sasa nikashindwa ni haya.
Perfume ni transgender.
Hmm?
They identify us.
Ah.
Yeah. So umesikia, lakini leo at least umesikia bei, eh? Usikuwe hapa na mtu wa kuchoma na brute.
You guy, nimesikia bei, you guy.
Yeah.
Nimesikia bei, nimesikia bei.
Sasa nini? But sasa kuna hii store, hii ni store ya best yetu inaitwa Ben, inaitwa Fluorescent Glam.
Eh? Ah. Ah. Mm.
So hii specific store anauza hizi high end, but hiyo waga pia na hizi za raiyaa ya kawaida.
Ah. Oh, kuna za raiyaa bado.
Za raiyaa ya kawaida waga.
I think hiyo ndio store tunafaa kutembelea ni promote.
Zizi ni online, ni online. Mchanua. Za raiyaa ya kawaida waga doka ngapi? Because I think inaanzia kuanzia, si ndio?
Oh, zinaanzia from around 10K saa kwenda juu.
Mm.
Yeah.
Oh, za raiyaa ya kawaida.
But sasa
Zi kuna hata za 5K.
Oh. Oh, hey.
hizi tumededicate like specifically for just niche.
Oh, niche.
Yeah.
Zi niche.
Oh.
But kuna za wasi wa kawaida kuanza kuanzia 5K, si ndio?
Yeah, kuna wase yeah.
Unapata kitu, si ndio?
Sasa hapa ile expe kabisa ni mangapi?
Kitu ya mnusu.
Around 110 hapo.
110, hiyo ni gani?
Oh, ni gani hiyo?
Zile ziko huko.
Ooh.
Hizi ziko hapa hivi.
Hizo mbili.
Gani?
Hizi.
The blue and the gold one.
Hii. Hii ni mangapi?
Hiyo ni 90,000 na the next one sasa, yeah, hiyo ni luxury collection.
Ah. Hii. Hii ni 110.
Yeah.
Eh, acha nichukue juu ni iPhone. 100 milliliters. Acha nikarudishe poa juu. Unajua hizi zile ukivunja ni title deed, you guy. Ndio nakujia. Oh, eh. Lakini kuna watu wanazitambua, si ndio?
Yeah, kuna wase wanazitambua.
Eh, unajua mimi hata singejua bei. Hiyo ni kiraya. Hiyo unajua ukienda nayo mtaa, you guy. Watu hawezi jua umekuja na kitu expert.
Wajui.
Ah.
Hiyo sasa ndio waga nini?
What?
Vitu kama hizi lazima.
Ah.
So, ni gani tunaweza test nao? Umesikia akiuliza anataka kutest moja.
Eh.
Oh, this is one of my favorites. Inajiita Kintsugi by Maschio Milano.
Inajiita?
Kintsugi.
Kintsugi.
Kitsudi.
Inuse utuambie vile inanuka.
Unanuka fiti, you guy.
You can test it on your arm ama kwa paper strip.
Sawa, itest alafu zi wana chicken naeka kwa nguo tu.
Oh, you test hiyo design.
Test kwa skin jo.
Siogope kufinya.
Si ndivyo ndio mtu test. Oh. Iko sawa you guy.
Wacha tuinuse. Zizi mimi tayari niko na nini yangu, sitaki kumeza. Oh, okay.
Oh.
Naisikia.
Iko sawa.
Kintsugi. Kintsugi ni ki Japanese au? But umesema hizi za ni Italy, eh?
Not so sure, but hii brand ni ya Italy.
Oh, okay.
Kintsugi Milano.
Kintsugi. Nacheki be strong. Mend broken bones with gold. Yeah.
Na hii ni mangapi Kintsugi?
Taratu.
Hiyo ni 61,500, 100 ml.
Wa.
So dude, you get
Kwa hivyo hapa niko na kitu kama 1500.
unanuka ka 61,000. So take it. Iza jo Ben. Lakini wacha tumchape tu moja ile.
Yeah.
Aende akinuka kaa pesa leo hiki.
Hapo sawa.
Hiyo iko sawa, inatakana nyuma masikio, nyuma masikio.
Si ndio? Na hii side moja. Acha nuke kaa pesa leo jo.
Hapo sasa nikipatana na donda, namuuliza mtu ananuka kama mimi anaweza kosa fare.
Wacha.
Asipoelewa ni shauri yake. Leo lazima ni make sure nimehug madem kadhaa hivi.
Wahag.
Nikiona dem haelewi namchorea forever.
Kuzuzura nini scent kama hiyo? Kusika hata nimeinusa, sijainusa place yote.
Ah.
Hiyo sasa advantage hizi ma nini. I think the only thing hapa najua vile inanuka, of course ni cannabis salata.
Ah.
Zilikuwa amenijenga nayo. Na pia Creed, kusi Creed Absolute na Aventus ziko close, si ndio?
Ziko close, yeah.
So hiyo I think hizo mbili naweza jua, lakini hizi manishan zote sijui vile zina nini. Yeah, okay. Yeah. Damn. So I think nini tunakumbuka juzi hii Baccarat Rouge hii 540 ndio the most common, eh?
Hii Maison Francis. Yeah, hiyo ndio the most common.
Yeah.
Hiyo ni mangapi?
Hiyo ni 68,500.
Wa?
Ooh. Oh, alafu sasa kitu tulikuwa nimekuuliza juu yake ni perfume de Mali.
Yes.
Perfume de Mali hizi ni ngapi?
Hizo zinachezea ma 30s.
Oh, 30s, eh? Kuna Oriana na kuna Kala.
Kuna Kalam.
Oh, okay. Yeah, Mr. Rapture unasikia?
Wajua raia inaweza kuja hapa ashinde hii raia inauza. Unajua vile si wakati tunapita kiraya tumezoea duka. Kumbe raia imekaa hapa karibu mita kadhaa hivi yani.
Yeah. Hii ni stock, hii ni stock na.
Eh, hii ni stock na nyi pia ndio mna stock hizi Nairobi ama
Si peke yetu, but nikiangalia hatujapita wase like three stores.
Oh.
Yeah. So kuna wengine pia wanaziuza online, but si tulidecide kuweka A physical shop where you can come test.
Physical.
Yeah. At least usinunue kitu online iende kudisappoint. Unakuja una test uone kama ni kitu unapenda.
Oh.
You can spend hiyo 60 something K.
Eh, hiyo ni domob you guy. Hiyo ni domob.
Lakini nacheki kuna zile hazina nini?
Hmm?
Niko karibu na Rapture hivi ndio mic nichukue, but zinacheki kuna zile hazina tester, zile tu lazima uko tu unajua, si ndio?
Yeah.
Hizi akina Mason.
But as we proceed tutakuwa na test ya kila kitu.
Oh.
It will be much easier for people to make purchases once wamezinusa.
Inadai hivyo juu unaona kama hiyo ya Ngiriso, ukienda out na dem lazima akuwe anajua bei na anajua hizi vitu.
Yeah. Yeah.
Si ati dem tu wa guesswork.
Yeah.
Ndio ukimhaga anajua that's 100,000 hug.
Yeah.
Hata mkikosa day ya kulipa, unamwambia zidishia kwa perfume. What do you expect? Eh? Eh, inadai hivyo juu.
Na pia ukikaakaa.
Eh, unajua sasa ukipeleka manzi out na ajui bei ya hizi vitu, ni kama una waste. Eh, ni kama una waste. Pigia tu kwa keja.
Yeah, I smell nice.
Eh, it smell nice. Lakini jo manze, hii ni investment moja wazimu.
Asante.
Eh.
Unazicheki?
Kama sasa hizi zote ziko na smell moja same hizi.
Hii ni ex collection ya Nishan.
Oh, hizi zote ni collect.
So ziko different.
Oh, ma collectors anakujaga tu anachukua kama.
Yeah.
Oh.
Alafu you guys unajua nini?
Ah.
Ukivaa perfume unafaa kuweza kuinusa na ujue ilitengenezwa na nini. Guess imetengenezwa na nini tu. Tutaangalia box tuone.
Inanuka kama tangawizi. Mm. Ni tangawizi?
Yeye ndiye anaweza jua. Tuambie. To me it smells like honey, coffee.
Ah.
Chocolate.
Eh.
Yeah, honey, coffee, chocolate. Wacha tuone. Wacha tuone jo kama nimeweza.
Mm.
Nimeweza kweli. Ama haina ingredients hapa nyuma.
Ni
Black ember. This filter dry down. Oh, haina, haijaandikwa hivyo. Ni vetiver, patchouli, vanilla na black ember. Okay, damn. Okay, siwezi kuwa. I don't know these things. Ni lakini raiyaa tangawizi. But hey, it smells very sweet, sio?
Eh, lakini kuna hiyo kofi, kwa vile umesema hiyo kofi.
Man, ina smell sweet sana.
Mm. Mm.
Okay. No, okay. So yeah, so imekuwa ni a day out. Yeah, so ninyang'anya nani mic kidogo. Imekuwa ni a day out, tumetembea kidogo kidogo tukakuja hizi maside za Yaya, but inaitwa Alta Towers, opposite Yaya, tukacheck check ma perfumes kadhaa, nikatry kuchanua raiyaa inaitwa Rapture.
Mm.
Yeah, alafu sasa I think nataka kuintroduce us wawili to the land of perfumes.
Mm. Mm.
So sasa nafikiri kitu tunaweza wajenga nayo ni gani? Si hapa, but Calvin Klein, the one. Yeah, 'cause the one I think inakuwaga ni affordable. Alafu pia it's a good introduction. Najua ukianzia msee na 100K jo anaweza
Eh, hiyo sasa unajua raiyaa zitanipatia respect.
hii iko na wenyewe, hii iko na wenyewe hii.
Eh. Alafu sasa unajua hiyo itakuwa ni kama once a month ama once in 2 months.
Hii ni show.
Sasa ile niko sure naenda kwa watu wanajua perfume ni nini. Si raiyaa zangu za mtaa. Raiyaa zangu za mtaa ni ile ya kawaida.
Brut.
Ile unaipigaga, unajua zile ziko unapiga mpaka hizi area za sweat, zile za psst. Hadi kuna sweat ndio ina kill hiyo smell you guys. Unajua sasa zile, wacha nikujua zile zenye si hutumia, lazima ufocus na mahali jasho inatoka. Kama ni hii area unaispray. You guys unaelewa hizo zetu.
Eh, hizo.
Unaispray hapo mahali jasho iko ndio ikile.
Hiyo lakini inafaa kwa deodorant you guy. Hiyo si perfume.
Eh?
Perfume haifai kutumika kufight smell.
Eh. Eh.
Perfume inafaa ku ndio unukie vizuri jo.
Oh.
But hiyo nimeshtuka jo. Mimi ungeniambia kuna perfume ya sona singe damn.
Eh, lakini
Mimi niko nafikiria ati akina perfume de Mali sasa hizi ndio expensive. Hizi za ma 30 what? Of course niko najua Creed cause niko najua ni over $300. So niko najua ni expensive, but damn, yani Bodeshia.
Hizo ukiangalia website yao, zinachezea around €900, €1000.
Yeah. Damn. Damn. Okay. Okay, but mkitaka Fluorescent Glam unaweza mpata wapi tena? Unaweza mpata Instagram, Facebook. Yeah, kuna website na saizi kuna physical store. The physical store iko Alta Towers opposite ya center. Kuja hapa nukia vizuri, get some. Najua watu wengine wa nguvu jua iko nini, wale najua akikuja hapa bei itawashtua sana.
Eh. You guy inafaa raiyaa zikama hapa. Especially raiyaa zinapenda kwenda ma out.
Unajua kuna raya zinajua, si kuna mafanatiko hizi vitu.
Yeah.
Yeah.
Wale ukuja, wale umesema makolekta anakuja, wanajua hizo manini zao zote, masent zote zao wanamezea.
Na collector sasa.
Na mi kwa raia ya kawaida mi ni collector jo. Ukisha mi ni collector jo.
You guy yako expert wangapi?
Kwa raia
Yako ile expert. Acha tusikie ile expert ya ira.
yangu expert ni kama hii sasa hiyo. Cannabis.
Oh, ile ulipewa kwa 16.
Yeah. Nilipewa lakini si umeniuliza gani expert.
You guy cheza chini.
Kwa nini unasema nini?
Ni expert na maanisha ile ulibai.
Ile nilibuy expert ni gani? I think ni Dior Sauvage.
Dior Sauvage.
Nilibuy kutoka kwake. Hiyo ndio expert.
Oh.
Alafu mkaniharibia nyi wa Kenya. I don't want to smell that.
Hmm?
Man, so
Sitakuharibiaje lakini.
si nyinyi nasema madem wa Kenya wanakuwaga na za ovyo.
You guys, your sister.
Walitoa hizo mpaka muipigilia tu kwa keja tu.
Dior Sauvage.
Dior Sauvage.
Dior Sauvage.
Hiyo ndio nini, but my favorite perfume ile uliniuziaga funny enough ni Cologne. Cologne ya anaitwa nani ase? Cologne. Inaitwa Cologne but watu wanaitwa nani?
Sikumbuki.
It's like I think it's a French whatever. Damn, hiyo jina imenipotelea. Hakuna ile iko na bottle ya white white hivi ilikuwa discontinued.
Imperialis. Ah, si.
Yeah, okay. Damn, nimesahau jina.
Huyu msee anazimezea.
Wako na kuangana ni something intense.
Kuna time nilichukua,
Wanakuanga na ingine intense but sasa bottle yake ni ya black.
ah,
Damn, okay, nimesahau jina.
But kuna time nilichukua Roses Vanilla. Ingine Imperialis.
Roses Vanille niliachia wife, sile Mancera niliachia wife.
Eh,
Kuna vitu mob zile nimechukua. Chukulia pia bibi yako perfume, si ndio? Watu wachukue perfume.
Sasa ya madem sasa kama unataka gift dem, unaweza advice ni gani tu?
yeah.
Kanaweza jipa anytime, unajua stand up inaweza uza. You guys.
Saizi umerudi, si ndio?
Sasa nimerudi.
Stand up.
Unajua pia una gift dem ukiona ajui bei, unamchorea forever.
You want to stand up.
Unaweza anza na hiyo collection.
Ha? Oh, hizi ni za madem dem?
Na hizi ni za mademdem, pia kuna zingine unisex.
Oh.
So hii collection inajiita Arte Alfato.
Oh, kama hizi ya Atalfato. Hizo ni oh, gift.
Ni Italian.
So hizi zinachezea do ngapi?
Zinacheza around 25K.
Ah, 25K.
Yeah.
25K ni kazuri.
But Feb tutakuwa na offers kama za 10% pia a bouquet of flowers iko
Oh.
Oh, jua Valentine.
involved. Yeah, jua Valentine. The whole of Feb.
Ah. The whole of February. So hii ya 25 mtakuwa na itakuwa inauza kama mbao.
Yeah, the whole of Feb. 10% off.
Oh, 10% offer.
10% 22.
22.
Na unapata tu maua.
22 5.
Ah, plus na kama ua.
Yeah.
Ziko sawa? Ah, na sasa zile za maboi wanabaiki kwa wingi ni gani apart from hiyo cannabis?
Za maboy kuna
Hii cannabis watu wanunua cannabis ni mimi. Nairobi.
Cannabis no boys. Imeandikwa boys.
Cannabis. Eh?
Yeah, cannabis.
Unajua watu wangu wa reggae, hebu ianua waletee wacheki. Ni salata jo. Na ni ya 1920.
Niambia ambao mnashare kitu.
Hmm? Ah, sisi raiyaa zitabai. Eh, raiyaa zitabai hiyo ya salata hiyo.
Cannabis salata. Yangu tu ni cannabis. Haikuna salata.
Ni gani sasa unaweza advice mwanaume mzee kama wewe ni raiyaa ya unanukanga wewe ni raiyaa ya kunuka jasho.
Ya moto.
Unajua kuna zile za watu wa kunuka jasho.
So vile kunaendanga na fragrance, vile amesema unaweza anza na kuoga, unachapa kadio.
Unaanza kwanza na kuoga. Alafu deodorant.
Eh.
Then
Alafu sasa after deo ndio
Eh.
unakam sasa
sasa layer the
Eh.
una test.
perfume.
Oh.
The best thing ni kutest kwanza ujue kitu inaendanisha na your skin chemistry.
Oh.
Because lazima umoisturize, lazima upake kama mafuta kwanza kabla
Oh, unapaka kama mafuta and then unaiguza hapa na hapa.
unaiguzaguza. Lazima ikuwe na kitu ya kushikilia. Ukipatia ngozi imekauka pia haita last. Ndio? Yeah. Usipatie ngozi ya nyoka kwa perfume.
Guy, cheza chini.
So unakam una test, then later sasa ndio una decide what you want to buy.
Ah. Oh. Oh, kwa hivyo kutest unaweza kaa mtu anytime utest before buy.
Juu naweza kurecommend, unaweza kama yes. Yes.
Oh. Juu naona kama hiyo watu wametest sana.
Hiyo watu wametest sana.
Hii.
Hii ndio imepamba wasee hii boys.
Huh?
Inajiita Real Patchouli.
Watu wameitest jo.
Oh. Interesting.
Patchouli.
Patchouli.
Ah, watu wameitest mbaya.
Oh, okay. So tujoinini sisi ni watu wa boys 1920.
Boys.
Ndio nilikuwa nakushow naweza kurecommend.
Hiyo collection ya boys iko fit.
Iko fiti sana. Naweza kurecommend then wewe ukose kuipenda, then ukifika home uniambie uliniuzia kitu poa.
Eh. Oh.
Yeah,
Na for that kind of price point lazima ukuwe satisfied.
Oh.
so Rapcha, lazima tukuulize swali moja. Okay, poleni. Ile time stand up ukianza kujaza nini? Ukianza kujaza KICC ni gani nakuja kuchukua?
Ah, you guy ni hiyo nduthi. Hiyo so. Hiyo iko hapo juu. Acha niangalie jina yake.
Majira Boadicea.
Bodica. Ah, Boadicea.
Bud.
Boadicea Victoria.
The Victorious.
The Victoria.
110,000 shillings.
Usema kuna hiyo ya 60 na kuna hiyo ya so. Ah, 90.
Zini 90, 90.
90?
Yeah.
Oh.
90 na wengine ni soma 110.
19 ya blue, 110 ya gold.
Yeah, 110 ya gold.
Hizo ziko hapo juu zote ziko sawa.
Unique Mangonificent. Hiyo ilikuwa 40.
Kama ile hiyo mango inanuka kama mango.
Ah.
Na hiyo kute smells like high-end whiskey.
Oh, okay.
Gani?
The next one. Hii kute.
Hii.
Pande ingine.
Hii.
Hiyo, yes.
Oh.
Ian ungekuwa na mic ungesema smells like high end whiskey ndio ufanye nini watu?
Mm. Mm.
I think you get.
Ni wakunywe.
Yeah. Ila yeye tunaijuaga tu. Ingekuwa na mic lazima ingesema hivyo. So yeah.
Lakini ni fiti you guy. At least nimejua bei.
Yeah, well.
Najua pia kuna raya mob kama mimi zenye zinajua tu ka perfume ni kale kale you guy. Mm.
Usiseme tunangoja msee atoke majuu akuletee. Unaweza zipata hapa hapa.
Oh.
Yeah, unaweza zipata hapa.
Oh.
Ati lazima upitie duty free.
Oh.
Unaweza zipata hapa.
Oh. So kama hiyo sasa hii vile jina yake imejulikana.
Yeah. Yeah.
Hii ukipita nao sasa Kenya ile airport kana kunukia.
Yeah. Mbaya.
Juu niko sure wase wa customer wako wanajua bei ya hiyo. Mm.
Have you paid tax? Because walisema anything over $500 lazima ulipe.
Eh? Ah. So hiyo tax yake ni kama mangapi you guy?
Lazima ulipe tax.
Wewe ndio mtu wa kidhafu.
Sisi sijui. I think inakuwaga au tax nini? VAT ama?
Kuna VAT, kuna custom duty, kuna excise duty.
Yeah. Unaweza tax weka mbao plus hiyo. Hiyo ni perfume nyingine.
Eh. Eh?
Hiyo ni perfume nyingine. Yeah, unaweza tax weka mbao plus.
Lakini raya zinajua bei zinatoa. Mm.
Yeah, raya zinajua nini zitatoa. But yeah, so hii imekuwa tu tulikuwa tuna try kuwachanua juu ya perfumes na kutry kuintroduce hizi raya za kawaida kwa hizi story. So yeah, vile tumesema Fluorescent Glam, Alta Towers, ground floor, kuja unukie vizuri. Iko Nini.
Ekane.
Iko Nini. Leo tuko on location, tuko na best yangu fulani anaitwa Ben. Ben ushaisikiaga nikimsifu, alinipatiaga perfume fulani interesting sana. Acha kuja kidogo tu tuiangalie. Hii alinipatiaga tester hii, nikamwambia je, nanuka kama bangi. Sijaivuta bangi but kila mtu fikiria anaweza muvuta bangi. So that's why ilienda imenibamba. Zi haikuwa hii. Hii ni cannabis salata. Hiyo ingine ilikuwa tu cannabis, si ndio?
Hii ingine ilikuwa tu cannabis.
Yeah. Kwa tu cannabis. So kama ujui, Mr. Ian, rudi kwetu jo. Kama ujui lazima ujue mimi ni msee fulani ule waga niko anti jasho kweli. Yaani watu wanajuaga, mu criticize wasee nakwambia jo nimeishia places watu wananuka jasho. Sijui so this is very interesting, like to see an African man start a fragrance store.
Yes.
How does that happen? Because raia zimezoea kunuka jasho hapa nje. Kwa nini uliamua lazima watu wanukie? Kwa sasa ni kunukia.
Yeah.
Kasa hizi nanukia, nanukia. Yeah, so ulijipataje hapa?
Actually, it's a funny thing. Back in 2012, nilijipata, then my late dad introduced me to fragrances, but hiyo time tulikuwa tunazibuy Dubois.
Yeah. Oh, pole.
So from there on nika break kidogo, then coming back to 2019 nikaanza saa kutafuta the original stuff.
Oh, okay.
Yeah.
So budako alikuwa mtu ma fragrance?
Mbaya.
Oh, hiyo ni interesting sana jo.
Yeah.
Alafu sasa kwa unashindwa hii place tuko saa hizi wanauza vitu zinaitwa niche fragrances, si ndio?
Yeah. Yeah.
So kabla tubonge juu hizo niche, wacha tubonge tu juu ya wewe feel nini juu ya nini, like your personal etiquette, because nimeona there's a lot of male empowerment channels hapa Kenya, but not enough talking about being clean and smelling nice.
Yeah. Being clean. Yeah.
Una feel nini juu hiyo?
Right now naona ni muhimu sana for a man to be clean, akuwe fresh pia.
Yeah.
Juu like if you see in the past people were not so much concentrated on perfumes, but saa vile pia mi nilifika age fulani nikaanza like nasikia hiyo ni jasho ya mtu mzima.
Yeah. Nanusa hivi kwa Yeah.
So after that ndio nikaanza saa kuconcentrate on fragrances.
Oh, okay.
Juu zinasaidia sana hiyo personal grooming.
Yeah, 'cause but kile I think wasana ni kujua kuna difference pia ya fragrance na deodorant, si ndio?
Yes.
'Cause mu feel kama deo is the first step.
Yeah, for the armpits.
Tuue jasho.
Yeah, for the armpit.
Tukishaua jasho, sasa tunukie vizuri. Tunukie. Kiswahili sanifu.
Actually, for perfumes, Hazipakangwi kwa armpits.
Yeah.
Normally it's around the neck area, the pulse points.
Yeah.
But for Dio, Dio is strictly kwa armpits. Yeah.
Yeah, ndio inafaa kwa hivyo. But unajua Wakenya huwaga hivyo. Wakenya huwaga ni watu wa anachapa perfume kwa armpits. Unashindwa tunafanya nini? Kwa zinafaa kwa kitu tu ya kunukia, si ndio? Si ndio?
Yeah, inafaa tu.
So kuna hiyo tofauti ya designer fragrances na niche fragrances, yes?
Yes.
Uzapatia msee understand, uzampatia hiyo.
Oh, for designer, zinakuanga more of mass appealing, and they also deal with, you can find they deal with jewelry, they deal with t-shirts, jeans.
Yeah.
But for niche, sasa hizi niche, they only concentrate on perfumes only.
Oh, okay. Yeah.
So wana dedicate their time for fragrances peke yake. So for designer, they do more of synthetic, but hizi zinakuanga natural materials.
Yeah.
So they prefer raw and natural materials for the niche perfumes.
Oh, okay. Na hata kabla tuendelee, wacha ni remind wase, hii inaitwa Fluorescent Glam. Kwa unaitafuta iko Alto Towers, Alto Towers iko right opposite ya center.
Yeah, yes, center.
Na vile tumesema, jueni ya kunukia vizuri. Kwa unanuka jasho, perfume haiwezi kusaidia. Lazima uoge. The first step ni kuoga. Ukishaoga unavaa deodorant. Ukishamalizana na deodorant unapigilia perfume. Perfume pia usioge nayo, unawekelea kidogo, ndio mahaters kama hii anakuambia hata sinusi, ateki, but still mtu akikukaribia, mpenzi akikukaribia na inusa, si ndio?
Yes.
Yeah, so ulikuwa unasema designer ni for everyone, si ndio?
Designer for everyone.
Alafu kuna niche.
Kuna niche. Niche, most of the people that buy niche are people who want to collect. You see, like how you normally have wine collectors.
Oh, okay.
So for niche, it's people who want to collect, people who have a different taste for fragrances. So they want to concentrate on niche fragrances.
Yeah.
Hawataki kuwa kama kila msee mwenye yuko kwa designer.
Alafu kitu moja nasahau kuambia juu ya niche ni niche bei yake. Unaona vile mkisema oh, Mwafa na spend too much kwa TV. Niche, wacha sasa tuongee juu ya harufu. Watu kunukia. So wacha tuangalie niche kadhaa. Sijui tuanze, wacha tuanze na side yangu.
Yeah.
So side yangu ni hii side ya of course hii side ni ma boys whatever. So mainly nini lazima niwaambie ukweli. Kuna vile nani alinipatia hii kama gift, but sasa ile alinipatia ni cannabis. Hii ni cannabis salata. So kama hii ni how much? Hii 100 ml.
In around 17,500 for retail.
Oh, so hii ni 17,500 for retail. Inaitwa nini? Na uzuri wa niche ni hakuna mtu atanukia kama wewe. Hii nasikia ni strong, ni strong, ni strong kabisa. So hizi boys nilikuwa nafikiria zote ni cannabis, kumbe si zote ni cannabis, si ndio?
Si zote cannabis.
Alafu why?
Actually, most of these are Italian brands.
Oh, alafu Mancera pia waganisha.
Yeah, Mancera pia huwa niche.
Yeah, cause
Price point yake pia inakuanga sawa.
si mbaya sana, si ndio? Yeah, cause hii ni ngapi?
Hiyo ni 16,500, 120 ml.
Oh, 16. Oh, 120 ml, si ndio?
Yes.
Hii si mbaya sana cause najuaga ushaiuziaga Mancera nikapatia wife.
Yeah. Yeah.
Kuna Mancera fulani aliniuzia ilikuwa pia nunulieni mabibi perfume ndio wanukie vizuri.
Yeah.
Unacheki ukiwa kwa store ya perfumes mademu knock window, those are the advantages, man. Quick way to nini. So because I think kwa hii Mancera one of the most popular ni Coco Vanilla ama ni gani naonaga? Which one is popular na?
Kuna kuanga na Red Tobacco, Instant Crush, alafu kuna Sebrat Boys.
Oh.
So those are some of the most popular, and Roses Vanilla.
Oh, yeah, Roses Vanilla, yes. Si Coco Vanilla, ni Roses Vanilla. Hiyo ndio waga nini ya nini. So kama watu na ukiwa in meet na usikie nanukia harufu ile haujui, ile inaenda kufanana na bangi kidogo, jua hiyo ni boys. One of the few ana smell hivyo, but ukitaka kunukia kama Mwafrika kuja munukie vizuri tu. Nanukia, sinuki. Alafu kutoka hapo tunaenda kwa Nishan. Nishan zinakuwa expensive sana, si ndio?
Nishan zinakuanga a bit on the higher side, but pia they are some of the top-notch niche companies. Yes. Nishan na Xerjoff na Creed.
Oh, okay. So Nishan kama hii ni mangapi?
Hii ni 43,500, 100 ml.
Yeah. Oh, 43,500 100 ml.
This is their latest collection, inajiita the X collection.
Oh, okay.
Because initially they had this collection, then last year it was their 10th anniversary, so they did, yes, X for 10.
Oh, X for 10. Know your Roman numbers.
Yes.
So hizi ndio Nishan za kitambo.
Hizo ndio Nishan za kitambo.
Oh, so hizi ilikuwa mangapi?
Hizi ni 27, between 27 and 30,000.
Okay. Alafu of course tunaenda hapa juu.
Hapa juu nacheki kuna nini nisha nini? Hii ni like, is it a gift box ama this is just perfume peke yake?
No, it's these are perfume. So what we have Hacivat by Nishan.
How big is that one?
So this Hacivat Oud.
Hii box yote. Lakini perfume si big hiyo, si kichupa.
Hii box yote. You know what normally happens with niche perfumes, they also concentrate on the packaging.
The packaging.
Juu collectors pia wanataka kucollect pia, they want to have a nice packaging, put it aside.
So nini, Ian anajuanga wife.
The presentation inakuwa much better.
Sasa vile wife uteta juu ya boxes. You have all these boxes. Are you planning to sell these perfumes? Wife uniletea hizo za ovyo. Mimi si collector lakini okay. So kuna hiyo, so hii wood ilikuwa mangapi?
Hii oud ni around 53,000.
Oh, 53. Oh shit.
Yeah, for 50 ml.
For 50 ml.
50 ml, yes.
Damn, kwani mtu ananukiaje? Hiyo ni ile ukiingia pale unajua tu ni wewe peke yako.
Yeah.
Si ndio? Hiyo ukiingia pale lazima uvae na suit. Kuna zile nafikiria t-shirt na jeans ndio itoshi. So hii Nishan, hii pia ni ngapi?
Hiyo ni Hacivat, that's a 50 ml of the 100 ml. Yeah.
Okay. Alafu of course tunaenda kwa Creed Aventus, because Creed Aventus, one thing about this is it's super popular with, si ndio? It's one of the most popular male fragrances.
Yeah, it's super popular.
So kama hii ni 75 ml, how much is this?
That's 67,500.
Sikia. Sikia. Perfume 67,500. Damn. Okay. Na hii Creed Viking?
Around 45,000.
Oh, 45.
But pia tunakuanga na website, so you can find all the prices, updated prices hapo na quantities.
Oh, yeah. Yeah. Na pia social media, si ndio? Na pia mko social media.
Yes, na social media.
Yeah. Hii ndio I think, I don't know sinajua. Clive Christian, I don't think najua.
Yes, Clive Christian.
Huh?
Inaitwa Clive Christian.
Clive.
Yeah.
Oh, si Clive.
Depending na
Okay. So hiyo hii ni mangapi?
hiyo ni 50 ml, pia inaenda na around 60K hapo.
60K, 50 ml.
Yes, 50 ml.
Damn. Damn. Yani kunuka jasho ni it's a no-no around this area, because another perfume najuaga inakuwa expensive kabisa ni hizi ma Maison. Inakuwa ni Maison what?
Yes, Maison Francis Kurkdjian. Yeah.
So kama hii ni mangapi?
Hiyo ni 43,500, 70 ml.
Oh, okay. Alafu kuzimecheki pia kuna ingine hapa juu.
Kuna hizi hapa, their most famous line, which is Baccarat Rouge 540.
Yes. 540. Hiyo ni mangapi?
Hiyo ni 68,500 for the extrait. That's the red one, 70 ml.
And how many ml? 70 ml.
Na zinakuanga pia na 200 ml. The white one ni around 50K hapo.
Ooh, damn. Damn, alafu of course kuna hapa ni Black Phantom by Kilian. Mimi nabonga juu zile najua juu kama hii Bodacious sijui.
Yeah.
Hii Kilian ni mangapi?
Hiyo Kilian ni around 34,500, 50 ml.
Black Phantom. Oh, 34. Hiyo sasa ndio tunaita affordable tukiwa hii area, si ndio?
Yeah.
Alafu hii nini? Maison Margiela.
Hiyo ni 21,500.
Oh, hiyo pia si tukiwa hapa tunasema hiyo si mbaya.
Yeah.
Kwa zile bei ziko hapa. Lakini utanukia, utakuwa different, si ndio?
Yeah, utakuwa quite different.
So kama hutaki kunuka kaa kila mtu, because Wakenya wanakuwaga na hii way vile tunaanza kunuka sisi wote the same. Inakuwaga mpaka Wakenya walifanya pia nini, alafu Wakenya mna hii ujinga kama kitu watu umenusa watu wawili mnaanza kusema muipendi. Watu walifanya mpaka situmiagi nini yangu, inaitwa nini jo?
Ndio.
Dio, hii Dio moja famous, Dio Sauvage.
Sauvage.
Mimi tumia tu kwa keja na vile wife anaipenda tu.
Ay.
Siwezi enda nayo kwa street napata hii pia ameiva.
Oh.
Tushinde sasa si wote tuna watu wanashindwa ni aje.
Hiyo imetumika tumika sana.
Alafu hizi zinakaa ni kama ni za Kiarabu ama?
Ah, si za Kiarabu. Actually, these are Italian companies. So kuna hii iko hapa juu inaitwa Ascendis and the down one is called Maschio Milano.
Ah, oh, okay.
Alafu at the top we have Xerjoff.
Oh, so hii line yote ni Italian.
Ni Italian.
Oh, kuznaoneka Casamorati.
Yeah.
Okay. Hizi akina Casamorati ni pesa ngapi?
Hizo zinarangia between 28,000 and 32,000.
Oh, okay.
Yeah.
Na hizi ni Jajo.
Xerjoff. So pale kuna Naxos, hiyo ni around 34,500. Kuna hii Xerjoff inakaa whitish, which ni Richwood, hiyo inachezea 60K na
Oof. Damn, okay. Alafu usisahau hizi bei za nini inaitwa Fluorescent Glam, hizi bei za Ben ni some of the best prices in Kenya because you import from, unajua ni original fragrances, imports them from the most affordable sellers, you know, at wholesale prices na kuuzie at lower than retail.
Niche. Yes.
Alafu okay, so hii mimi najua nilikuwa naona Mask Milano, nilikuwa nafikiria Mosque, something to do with the mosque kama kitu kama, especially vile zimeandikwa.
Ni maskini lana.
Si nimeona moja imeandikwa Kiarabu kama hii.
Hii inaitwa Petra, sijui kwa nini waliweka kwa Kiarabu.
Oh, okay.
Yeah, but
Ama iko popular huko.
inaitwa Petra.
So is ni nini? What are they called? This is testers, eh? Mishani za inusa.
Yeah, these are testers. Yeah, like you can come in the store, come test.
Cha ninuse.
Ukisha test ndio una decide what to purchase.
Oh, oof. Hii ni ya dem, si ndio?
Yeah, hiyo ni dem.
Damn, hii bibi akinuka hivi mtaongeza watoto man. Ni poa sana jo. Okay. Hizi unajua ni zile bei mbaya. So hizi umesema ni how much?
Hizi 400 ml zina range around 61,500, the whole collection.
Oh, okay.
Yeah, you can see we have quite a few from the collection.
Cha ninuse hii pia. Okay. Yeah, hii na understand kwa nini imewekwa hivyo. Iko na hiyo flavor ya Kiarabu.
Yeah.
But it still smells really nice. But hii imenimaliza hii. Oof. Hii umesema ni ngapi?
61,500, the whole collection actually.
Shit man. Nikianza kuwakia gavana nunulia bibi hii siku ya kwanza.
Akinukia unarukia.
Yeah. Yeah, akinukia na rukia. Hii ni subtle sana. This is subtle. So unaweza come kwa nini? So ukikama hapa tester unaweza test kidogo. Sikuja hapa tu unatumia ujanja wako. Unapitia kwa hii store every day unanukia vizuri vitu distinct.
Alafu unachomoka.
Unachomoka. Okay, acha nione ni tester gani ile. Nini tena sijanusa? Nishan. Sijanusa Nishan yote.
Hii inajiita Nishan Tempfluor.
Hii ni ya dem mama.
Hiyo ni ya dem.
Acha tuone.
But some of these scents, kuna watu wanasemanga you don't classify them as for male and female.
This is sweet, eh?